Baraka Pasima Mwasika. Nitaka niulize swali kuhusu umeme. Tuliambiwa kwamba tutaletewa umeme kwa awamu ya pili, lakini mpaka leo hatujaona zoezi la nguzo. Kwa hiyo nilikuwa nauliza, je, ni lini tutaletewa hiyo awamu ya pili ya umeme?
Naitwa Msafiri Adamson Mwanaheo, natokea kitongoji cha Mpona B. Kero yangu zahanati, ni kweli tunachangia, ni kweli tumechangia mpaka umefikia msingi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba sisi wananchi wa kijiji cha Ilota, je, hatujawahi kwamba labda toka mwenyekiti wa kijiji tumemteua kwamba tusaidiane pamoja na wananchi kusukuma gurudumu la kijiji. Mpaka leo hii ni miaka mitatu inapita, hatuoni mkutano wa hadhara, afu leo hii watatuletea kwamba tuchange tena mchango wa zahanati tuendeleze, kwamba tujenge, kwamba tufikie lengo letu, kwamba tuendelee pale kutibiwa.
Ndugu zangu, ili la zahanati nafikiri na nyewe wenyewe ni mashahidi, tumeshaanza pale. Tumeshaweka msingi pale, si ndio jamani? Sasa kwa sababu msingi tumeshaanza, kilichobaki ni kuanza kupandisha kuta. Uongo ukweli? Sasa kupandisha kuta tunapandishaje? Ni mimi na nyie. Ni mimi na nyie, lazima tushirikiane tupandishe zile kuta pale Ilota oye. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa, mwenyekiti wa kijiji, nafikiri unanisikia bwana, kesho mkae halmashauri ya kijiji mtengeneze mpango mkakati ni namna gani tutapandisha ile kuta ya ile zahanati pale. Kazi yenu nyie mtendaji, rudini kwenye mwanzo kwenye halmashauri ya kijiji, mtengeneze mpango mkakati muulete kwa wananchi, namna gani tutapata tofali na namna gani tutapata mchanga na fundi. Sawa? Mlete mkakati kwa wananchi. Ile zahanati ni ya kwetu wananchi, lazima tuanze wananchi. Ndugu zangu, Ilota oye, zahanati oye, lazima tuanze wananchi, tupandishe kuta walau tufike hata angalau kwenye beam, kwenye lenta. Hapo tunaweza tukaenda kwa serikali sasa, kwenye halmashauri tukasema jamani, tusaidieni wana Ilota, lakini bila kuanza ni kazi bure. Lakini sasa kwenye hili mwenyekiti, nyie muanze kesho, na mimi nitatoka hapa nitaenda kuwasiliana na mheshimiwa mbunge na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, sawa, kwa niaba ya mheshimiwa rais. Serikali yetu iko vizuri sana, mkuu wa wilaya yuko vizuri Beno Malisa, mkuu wa mkoa yuko vizuri sana, wanamwakilisha vizuri sana mheshimiwa rais. Kwa hiyo mimi nitatoka hapa nitaenda kuwasiliana na mheshimiwa mbunge, kama serikali ya kijiji wakitafuta tofali na mchanga na fundi, sisi tuwaletee mifuko ya simenti kwa ajili ya kujenga ile zahanati. Hilo ninawahakikishia ndani ya wiki mbili hizi tutapata mifuko zaidi ya 60. Sawa? Mimi kwa kushirikiana na mbunge na mkurugenzi tutaleta mifuko zaidi ya 60 hapa kwa ajili ya kupandisha kuta za zahanati yetu ya Ilota. Ilota oye! Zahanati oye! Kwa hiyo mifuko itakuja zaidi ya 60 hapa. Haya, umeme. Ndugu zangu, niwe muwazi. Serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita hii ambayo tuko nayo imefanya kazi kubwa sana kuleta umeme vijijini. Miaka 10 iliyopita nani alikuwa anajua Ilota kutakuwa umeme? Nani? Wazee wangu, nani alikuwa anajua Ilota kutakuwa Imbona kutakuwa umeme? Lakini sasa hivi kuna umeme. Sasa niwaambie, kwenye halmashauri yetu hii ya wilaya ya Mbeya kuna kata mpaka sasa hivi hazina umeme. Sawa? Kuna kata mpaka sasa hivi hazina. Kwa serikali inachokifanya inahakikisha inapeleka umeme kwenye kata na kwenye vijiji. Kwanza, kwenye kata na kwenye vijiji kwanza. Baada ya hapo tutaanza kujazilizia kwenye vile vitongoji ambavyo havina umeme, ambapo kwa hapa Ilota ni Mporomoko, sijui na nani wao, Mpona A, Mpona B wanasema hawana umeme, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa mimi ninachowaomba, kwa sababu umeshafika pale juu na hapa ambapo tupo, tuvumilie kidogo. Baada ya hizi kata zingine na vijiji ambavyo havina umeme vikishapatiwa umeme, TANESCO wataanza kusambaza umeme kupitia REA kwenye vitongoji ambavyo havina umeme. Kwa hiyo ninachoomba kutoka kwenu, serikali iko kazini, Mama Samia yuko kazini, mheshimiwa mbunge yuko kazini, tuvumilie Umeme utakuja. Sawa jamani? Kama tulikuwa hatuna umeme umefika paka huku. Huko mporomoko si ni hapo katikati na umeme umepita. Kwa nini msipate umeme? Mimi niwahakikishie umeme mtapata, lakini maendeleo ndugu yangu hayaji kwa wakati mmoja. Hawezi akaja siku moja kama uyoga. Lazima tuwe wavumilivu. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba tuvumilie, tuaminini, tupo kazini, umeme utakuja. Baraka na yeye aliuzia umeme, nafikiri nimeshamaliza. Si ndio Baraka? Ehe. Rashid alizungumzia zahanati, nimeshamaliza. Watson alizungumzia maji. Watson yuko wapi? Bwana mzee, maji si yameshafika Ilota yapo. Hivi ni nani aliamini Ilota maji yatafika, maji ya bomba? Nani kati yenu hapo? Toka uhuru Ilota tulikuwa hatuna maji. Watu walikuja hapa wakawadanganya, wakawachanganisha changisha michango, wakala na kula hiyo michango. Lakini miaka mitatu tu hii iliyopita, kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milioni 200, sawa? Milioni 225 ndio zilizoleta maji hapa, lakini watu waliwapigia mahesabu zilifika paka milioni 700, wakawachangisha na kuwachangisha maji ya kufika. Lakini chini ya rais huyu maji yamefika kwa milioni 250. Sasa ambacho nataka kusema ni nini Watson? Yaani nyinyi mkiona maji hayapo nipigieni simu. Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana hizo milioni 250. Ameleta miundombinu ya maji huko. Alafu maji hayatoki, watu wanakaa kimya. Huo ni uzembe.